Habari za wakati huu ndugu zangu, mimi ndugu yenu Humphrey Polepole. Leo nasema kwa ufupi tu, nafahamu jana tarehe 5 mmepokea mtandaoni barua kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wala msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi kabisa. Nilipofanya uamuzi wa kujiuzuru nilifahamu tafsiri yake. Ukiwa kiongozi na mtumishi unafahamu sheria zinazoongoza dhamana yako, sheria ya utumishi wa umma, sheria ya usalama wa taifa, kanuni zetu za utumishi wa nje. Kwa wala msiwe na wasiwasi. Mimi nilijua hivi mapema kabisa, na ili kuwadhihirishia kwamba nilijua, nilifanya makusudi kujiuzuru tarehe 13 kwa sababu serikalini hata maandalizi ya mishahara, kupeleka mishahara kwa ajili ya mwezi husika yanakuwa bado. Kwa hiyo nilifanya hivyo makusudi kwamba nitakapoamua kutoka na kusema, kwa sababu nitakuwa ninakosoa uongozi wa serikali ambao mimi nimejinasibu, sikubaliani nao, nisingependa hata mshahara kutoka kwenye serikali hii niupokee katika mwezi ambao nitakuwa nimekosoa serikali. Kwa hiyo ingekuwa nafanya kwa hila, ningesubiri mpaka mwisho wa mwezi niwe nimelipwa mshahara, nimelipwa na posho, ndio nijiuzuru. Lakini nilisema hapana, siwezi kumkosoa rais na uongozi wake na hata kule kwenye Chama cha Mapinduzi na nikapokea mshahara katika mwezi huu ambao nimefanya kitendo hiki. Muwe na amani. Hiyo ilikuwa tarehe 5 jana. Leo ni tarehe 6, Mungu akipenda saa 2 usiku mjiandae kwa kila mbinu, kwa kila aina ya uwezo mnaofahamu. Nitazungumza nanyi mambo kadhaa. Moja ni mustakabali wa mbele. Mbili, nitamjibu mwana CCM mmoja ambaye alinisema juzi kupitia vyombo vya habari, yule aliyesema mimi mvamizi. Nitafafanua vizuri sana, na kwa kumjibu yeye nitagusa watu wengine kadhaa. Kwa hiyo niombe tu mjiandae, wale watakaoguswa muwe na moyo na roho wa uhimilivu na ustahimilivu. Ni uhuru wa maoni kama ambavyo yeye amesema. Vijana wanasema kama alivyonipiga spana, na mimi nitaweka kidogo kiasi fulani ili umma ujue ukweli kwamba mtandao wa kihuni uko kwenye nchi yetu na si afya kwa nchi yetu. Kwa tukutane leo Jumatano tarehe 6 saa 2 kamili usiku. Wakati wote tumesharudi nyumbani, nitasema na wana CCM na wananchi ndugu zangu wa Tanzania. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki.